Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi bwana zinatupeleka pale mitaa ya Unyamani, mitaa ya Msimbazi. Kunani taarifa ya kushtua kidogo, unaambiwa Sowah out Simba ikiwavaa Young Africans. Nidhamu ya mweka kando na kikosi hicho. Je, ni kwa nini Sowah kutupwa nje ndani ya kikosi cha wekundu na Msimbazi Simba? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala tashwishi yoyote ile, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Super Banco. Ni kampuni bora kweli kweli hii ambayo godoro lake ukilipata utakuwa una enjoy kweli kweli. Godoro lolote lile lenye chapa ya Banco ukilipata, jua umepata maisha, kwa sababu magodoro yao bwana na warranty ya muda mrefu kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Density yake pia ni kuanzia 23 mpaka 32. Nakupa homework moja, tafuta godoro lolote Tanzania lenye density ya 32. Ukipata nipigie simu nije nikupatie godoro lenye chapa ya Banco bure kama ofa. Ukipata godoro lenye density ya 32, godoro hilo ni moja tu, ukiondoa godoro la Banco Loyo. Hili ni godoro la kishua ambalo litafanya asubuhi uamke ukiwa na tabasamu kweli kweli, mwili wako ukiwa mujarabu na afya yako kuwa njema. Kwa nini uteseke? Asubuhi unalala unaamka bwana, unatamani upate panado ili utulize maumivu, unasikia kichwa, mgongo, kiuno, mwili mzima ueleweki. Hujalogwa, ni godoro unaloitumia. Njoo tukupatie kilicho bora zaidi kupitia chapa ya Banco. Yani sisi tunakupa Arusha Deluxe, Super Banco au Banco Loyo. Yote hayo ni kiboko kabisa. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, wanasema niko bie.
Uko vizuri pia kwa sababu una usingizi wako unaopata kupitia godoro nzuri za Banco.
Yaani katika kitu ambacho kimenifanya niweze kuwa na nguvu na kujidai ni kuweza kutumia magodoro ya Banco, kwa sababu hakuna kitu pekee ambacho kinahitaji yani umakini kama usingizi.
Okay. Usingizi ni kweli.
Na muda mwingi mchana tunakuwa tunafanya shughuli nyingi sana.
Uko busy unateseka kutafuta.
Kwa hiyo usiku ukienda kupumzika, lazima upate sehemu ambayo itakwenda kufanya mwili na akili yako iweze kutulia. Ndio maana mimi siku zote ni muumini na mtumiaji mzuri wa magodoro ya Super Banco. Na godoro langu pendwa nalifahamu, natumia Banco Royal.
Okay. Yes.
Banco Royal, lakini wakati mwingine natumia Arusha Deluxe, lakini nikitaka kidogo uchangamfu basi natumia Super Banco.
Banco. Bwana salama, nashukuru kweli kweli na kusikia hivyo nimefarijika mno, kama nawe pia una enjoy na magodoro ya Banco. Lakini taarifa kubwa mezani kwetu nyakati hizi ni kutokea pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, rada zimenyaka kweli kweli. Taarifa ya mwamba bwana kutokea pale Singida Black Stars ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi mno, huku picha ikichanwa, wana Yanga wanakumbuka vizuri Jonathan Sowah hatakuwa sehemu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikivana na klabu ya Young Africans. Maswala yamekuwa mengi kweli kweli. Kwa nini Sowah anakosekana kwenye dabi ya Kariakoo? Tuanzie hapo, lakini mimi nilimalizia kusema utovu wa nidhamu ndio chanzo cha Sowah kukosekana kwenye mchezo huo. Kwa nini utovu wa nidhamu? Kwa nini kukosekana?
Kwanza nafikiri haujakosea, ni kweli Sowah anakosekana kutokana na utovu wa nidhamu. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu mechi yake ya mwisho ya fainali ya kombe la FA alipata kadi nyekundu.
Yeah. Nyekundu
Na kadi nyekundu ile maana yake ilikuwa inamtaka, ilikuwa ni kadi nyekundu ya pili, yaani kadi ya njano ya pili ambayo ikaenda ikazaa kwa kadi nyekundu.
ukiipata ni kwa sababu Yeah. Nyekundu.
Kwa hiyo ilikuwa inamtaka kukosa mchezo inakuwa ni miwili, mmoja anaotumikia na mwingine.
Ndio.
Ukipata straight maana yake unakosa michezo mitatu, ule mmoja na mingine miwili.
Mitatu.
Sasa ya kwake haikuwa straight, sababu alikuwa amepata kadi ya kwanza ya njano, akapata kadi ya pili ya njano ambayo ukijumlisha itakuwa red card.
Miwili.
Kwa hiyo zilikuwa zinamtaka aweze kusimama kwa mchezo mmoja. Sasa wengi walifikiri kwamba pengine ukipata pale kadi nyekundu na mechi imeisha, Yanga amechukua ubingwa, basi umemaliza. Hapana, hizi kadi zinakuwa zinahama au zina mwendelezo, kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ya FA, lakini FA kanuni zake, sheria zake ni kama za ligi, kwa sababu ni mwendelezo wa michuano hiyo tu.
Yeah. Zinahama. Na hapo ndipo kwenye maswali mengi hapo. Okay.
Na mechi ya ufunguzi wa ngao maana yake unazungumzia ufunguzi wa ligi. So unaelewa? Ndio unaifungua ligi.
Yes. Ligi.
Kwa ile kadi inakuwa ina mwendelezo. Kwa hiyo itamlazimu akose mchezo unaofuata, na mchezo unaofuata wa ligi, Sawa, yeye Soa anakuwa sio mali ya Singida Black Stars, anakuwa ni mali ya klabu ya Simba.
Ndio. Ya Simba
Sawa, ambayo Simba ndio imepata nafasi ya pili ya kuweza kucheza na Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii.
wa ngao ya jamii. Sawa.
Sawa, kwa hiyo yeye akiwa sema kikosi cha Simba inamlazimu aweze kutumikia adhabu ambayo makosa hayo aliyafanya akiwa na timu ya nini ya Singida.
Ya Singida Black Stars.
Kwa hiyo inapelekea kufanya yeye aweze kukosa huo mchezo na ataanza kutumika rasmi katika mchezo wa kwanza wa ligi endapo kama mwalimu Fadlu atapendezwa naye kuweza kumtumia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mechi ya Simba na Yanga ya ufunguzi kwa maana ya ngao, Simba lazima wajipange kuwa na mshambuliaji mwingine na Soa hatakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu atakuwa anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu ambayo aliipata msimu uliopita katika mechi ya fainali Yanga dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio. Niliongezea neno moja la kusema utovu wa nidhamu ndio chanzo cha Soa kukosekana kwenye mchezo huo. Watu wakawa wanajiuliza kweli kweli, huenda hata wakawa wanajiuliza kwa nini utovu wa nidhamu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukionywa kwa kadi ya njano, tafsiri yake haukuwa na nidhamu bora mchezoni. Kadi nyekundu pia inamaanisha nidhamu yako ilikuwa mbovu kwenye huo mchezo na ustahili, kwa sababu si mchezo wa kiungwana ambao umefanya kwa mchezaji mwenzio. Kwa hiyo hapo tunatafsiri kwamba nidhamu yako mbovu, na ndio maana nimesema kisa nidhamu, Soa out. Utovu wa nidhamu wamweka mbali na dabi ya Kariakoo. Hapa sasa tunakwenda kuibua mada nyingine mpya kabisa kabisa. Bana, nataka nifahamu Salamba, kukosekana kwa Soa ambaye ameimbwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ndiyo shujaa, na yeye akawapa jeuri pia Simba hata kuachana na Leonel Ateba siku za hivi karibuni. Ateba hadi kambi Misri ameshiriki, mambo yamekuwa mazuri, lakini ghafla akaondolewa kwa sababu ikaonekana mkombozi Soa amekuja. Unafikiri sasa kukosekana kwa Soa ambaye anaonekana kama tegemeo kwenye kupachika mabao wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hii mechi dhidi ya Yanga, wanakwenda kukutana na wakubwa wenzao, athari ni zipi chanya na hasi?
Anafikiri kwanza kwa upande wa athari hasi, naweza nikasema kwamba unapozungumzia washambuliaji ambao Simba msimu huu yuko nao, msimu mpya, ambao wanaijua ligi ya Tanzania na ambao wanafahamu ladha na ugumu wake, utaanza kumzungumzia Jonathan Sowah.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ametokea Singida Black Stars na kule alikuwa na namba nzuri, alifunga magoli mengi, aliingia raundi ya pili na ilionekana alikuwa ni mwepesi kuweza kuzuia mazingira na kuweza counter attack na kuweza kupata matokeo.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ukimpata mtu kama huyu, maana yake kwenye kikosi chako unakuwa umeongeza kitu, umeongeza mtu ambaye anaweza kwenda kuadi kitu katika mechi ngumu kama hii ambayo kimsingi ina presha kubwa. Jambo la pili, ameshakutana na Yanga, ameshakutana na Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ile pressure, namna Yanga anavyocheza na ugumu wa mchezo na mashabiki anauelewa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo isingekuwa mechi yake ngeni kwa sababu tu tayari amecheza na Simba, amecheza na Yanga, kwa hiyo anajua mashabiki wa Yanga jinsi walivyo, Yanga jinsi walivyo, pressure yao, walinzi wake.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo alikuwa anaingia kwenye mechi ambayo ni kama anakwenda kufanya revision kwa kile ambacho ameshawahi kukifanya.
Yeah.
Lakini kwa upande wa washambuliaji wengine ambao Simba yuko nao, ukiangalia Ateba ameondoka, kwa hiyo watabakia pengine na Mukwala, atabakia na mshambuliaji mwingine ambaye amemsajili. Ukimtoa Mukwala, sijajua nani ambaye ameweza kumsajili mwingine. Kwa nagundua au kama sasa kwa upande wa mwalimu, maana yake hana hiyo experience.
Suleiman Mwalimu.
Mwalimu hana experience ya mechi kubwa kama hii, kwa sababu hata akiwa kule Morocco hakupata bahati ya kucheza mechi kubwa kati ya Wydad na timu nyingine, labda na Raja Casablanca, hakuweza kutumika.
Na kuweza ku yes.
Lakini pia mechi ya Simba na Yanga iko tofauti kwa age yake, kwa experience yake, kumpa mechi kama hii ambayo inakuwa na mashabiki mengi, mechi yake ya kwanza, utegemee anaweza akakliki au asikliki kutokana na hofu na pressure.
Ndio.
Huo mchezo ni mgumu sana. Utakumbuka hata kipindi kile Simba alivyomtumia nafikiri ni Kijili, nini ambacho kilitokea, lakini pia hata Wika Abdulrazak Hamza nini ambacho alikifanya katika mechi ya mwanzo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hizi mechi kubwa zitakuwa zina tension yake.
Yes.
Kwa hiyo kumwamini mwalimu moja kwa moja ni kama kucheza kamari. Kwa hiyo mkiangalia mtu kama Mukwala naye bado hakuwa na msimu mzuri akiwa na Simba, kwa maana kwamba kwenye hizi mechi.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kukosekana kwa Soa ni pengo kubwa kwa upande wa Simba, hasa kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu nilikuwa nategemea whether awe ni Mukwala awe ni mwalimu au mwingine yoyote, ilikuwa ni lazima aweze kwenda kupati na Soa, kwa sababu Soa ndo angeenda kumtumia kama ni main striker, na Soa kutokana na usumbufu wake, nguvu zake, manake angeenda kuisumbua safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kukosekana kwake manake inakuwa ni changamoto. Lakini kwa upande wa positive ni mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba ni hamna. Kwa nini? Kwa sababu Mwalimu Fadlu msimu uliopita amecheza na Yanga na hakufanikiwa kupata matokeo na hakuwa na Soa, na kuna kipindi mechi ya kwanza ukiangalia na mechi ya pili zilikuwa tofauti.
Yeah.
Kadri muda unavyozidi kwenda ni kama alikuwa ana improve kuweza kujua nini akifanya kutoka kwa kukutana na Yanga. Kwa hiyo kumkosa mtu ambaye hakuweza kumtumia bado inawezekana ikampa option ya kuweza kutafuta mtu mwingine. So kama angekuwa tayari ameshaingia kwenye mipango yake msimu uliopita na aliweza kuiona potential yake, tungesema kuna vitu atakwenda kuvikosa. Huyu ndo anakwenda kumintroduce katika mchezo mkubwa, lakini anakosekana. Kwa bado inampa mwalimu room ya kuweza kujiandaa, na hasa ukizingatia kwamba mechi iko mwezi ujao, almost kwa kuna siku 20 na kitu zimebakia, na hii taarifa anayo. Kwa hiyo atakuwa anaiandaa timu akijua kwamba niandae timu ambayo itakuwa na game plan ambayo haitakwenda kumhusisha mchezaji katika mchezo huo. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anampa nafasi tofauti na ile kitu umekaa mechi hii inaisha leo, mtu apata kadi nyekundu, mechi bado siku 5 mbele, ni ngumu kuweza kupanga pa nyingine ya kuweza kupanga kikosi ambacho itakuwa kijamjumuisha ambayo alikuwa anafanya.
Ndio.
Kwa binafsi nafikiri bado huu muda uliopo anaweza akautumia kuweza kufanya kitu na bado akapata timu ambayo ikawa ina balance ya kwenda kukabiliana na Yanga katika mechi hiyo.
Dominic Salamba, nataka utueleze kiufundi zaidi, ukitazama kukosekana kwa Sowah kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, ukitazama ushambuliaji wa Sowah, aina yake ile ya kucheza, hasa akiwa analielekea lango la timu pinzani, na ukitazama aina ya mabeki wa klabu ya Yanga kina Dickson Job, lakini pia akina Ibrahim Abdullah Bacca, aina yao pia ya kuzuia washambuliaji hatari, unafikiri na kudhani Sowah ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kwa aina ya mabeki wa kina Job?
Aujue Sowah ana kitu kimoja ambacho kinamfanya aweze kuwa na upekee. Ni mshambuliaji ambaye akae eneo moja. Ujue walinzi wanapenda mshambuliaji ambaye anakaa kwenye eneo moja. So ni rahisi kuweza kummark.
Ya kabisa kabisa.
Sowah amekuwa ni mjanja.
Okay,
Yaani anaweza akatokea kulia, akaenda kushoto, akashuka chini. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye hautulii kwenye eneo, maana yake unawapa kazi ya walinzi wakati wote washindwe kuwa comfortable, waweze kukutafuta uko wapi.
ndio,
Lakini pia mchezaji ambaye anapokuwa na mpira mguuni ni ngumu kuweza kumnyang'anya kwa sababu ana kasi na uwezo wake wa kupiga na maamuzi ya haraka huku akiwa na ufundi mguuni.
very sure. Yeah, ndio, ndio,
Kwa hiyo lazima unapokwenda kumkaba uhakikishe kwamba una vitu viwili, anaweza akatumia akili au akatumia nguvu. Sasa akitumia nguvu upo kwenye eneo gani? Anaweza akatumia nguvu, wewe ukaenda kwenye excessive ukajikuta penalty au unaweka fouls. Kwa hiyo wakati wote mlinzi anakuwa na umakini wa vitu vitatu: nguvu, akili, kasi.
yeah,
Vyote vitumike kuweza kummaki.
ndio,
Sasa ukiwa na nguvu, akili, kasi, maana wakati wote hamna mlinzi ambaye anakuwa anapenda kukutana na mshambuliaji mwenye hiyo kariba. Kwa hiyo so far so good, kukosekana kwake maana yake atakwenda kuwafanya walinzi wa Yanga wawe comfortable na hasa kwenye sehemu ya kiungo. Ujue mnapokuwa na washambuliaji ambao wana mushkili kama hapo Yanga leo hivi wana Andy Boyle, maana yake kinachofanyika pale sio tu safu ya ulinzi ambayo inahusika kwenda kufanya marking.
ndio,
Manake unaanza kudistort kuanzia kwenye eneo la midfielder, kwamba namba 6 aanze kufikiria majukumu ya ulinzi zaidi, kuweza kuwa replacement kwenye baadhi ya maeneo baada ya kuwa watu wamekwenda kumark. Either aanze kwenda kumark yeye au watu wakaenda kumark yeye abakie ndani kuongeza namba. Sasa unapomshia namba 6 manake obviously umepunguza namba kwenye eneo la kiungo, itakulazimu namba 8 naye aweze kusogea kwa sababu ile gap lililopo baina yake na namba 6 nini ni kubwa.
yeah,
Kwa hiyo anaposhuka chini maana yake unazidi kupunguza namba, itapelekea mashambulizi yako uanze kuyafanyia nje ya eneo la timu pinzani.
ndio,
So mpira mnaanza kuchukua nyuma. Ukifanyia mashambulizi nje ya eneo la timu pinzani, maana yake watengeneza uwezekano wa timu pinzani kuweza kujirestructure hata kama walikuwa wako organized kutokana na umbali uliopo, kwa sababu mpira ni vitu viwili, ni time and space. Kwamba mkiwa mmeingia kwenye eneo la mwisho, amuwapi nafasi opponent wako kuweza kujipanga na kuweza kuzuia, kwa rahisi kuwafunga. Lakini ukianza kushambulia kutoka katikati, maana hata kama walikuwa wako out of shape, ni rahisi kuweza kukimbia kurudi na kuweza kumaki maeneo na kwenda kuimarisha ulinzi wao.
ndio, ulinzi wako.
Kwa hiyo hiko ndio kitakwenda kukutana. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi wa mchezo unakuwa una namba ndogo ya wachezaji wako kwenye eneo la timu pinzani, na ukiwa na namba ndogo, maana yake unapelekea kuwa na uwezekano mdogo wa kuweza kupata matokeo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni namba against namba.
Okay,
Sisi tukiwa watu watano kwenye safu ya ulinzi, nyinyi mkaa mko wawili, ni ngumu kuweza kutufunga.
okay,
Lakini sisi tukiwa tuko watatu na nyinyi mkiwa watatu, ni rahisi, ndio ile one against one inakwenda kutokea.
yeah, one,
Kwa hiyo pale nikiwa na maarifa kidogo ya ziada, maana nikisha kutoka wewe tayari namuona golikipa au naona goli. Lakini tukiwa nyinyi mkiwa mko wengi, ni kutoka wewe na kutana mwingine na kutana mwingine. Kwa hiyo nafikiri kitakachokwenda kukosekana hapo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba wakawa wanakosa balance ya namba kati ya kulinda na kushambulia.
Na kushambulia.
Unajikuta muda mwingi mpo kwenye transition. Yaani mnakwenda kushambulia bado mpo kwenye transition. Kwa maana kwamba bado mnakuwa mnahama. Sasa nyinyi mnapohama na wenzenu pia wanakuwa wanahama, mnajikuta mkifika kwa shambulizi inakuwa na nguvu, wamejaa, wamefunga mianya na kuforce mpige back pass au square pass. Hiyo kidogo ni shule ambayo nitaka nipate ubao ningeweza kukueleza, na msimu huu nitakwenda kuwaletea ubao kwa sababu pia mimi ni mwalimu wa mpira.
Hiyo ni shule na uanze kutuelezea vizuri.
Kwa hiyo nitakuja kuwapatia ubao. Kwa wale mashabiki ambao wanafikiri pengine ni oya oya, tutakwenda kuwaonyesha.
Na ndio maana nikakuuliza swali la kiufundi zaidi na wewe umenijibu kiufundi zaidi, kwa sababu swali la kuuliza ilikuwa linahitaji ufundi, aina ya ukabaji na aina ya ushambuliaji. Je, nani anazidiwa? Lakini ukatupa somo kubwa zaidi. Salamba, mimi bwana nisikuchoshe.
Ndio.
Tukutane tena wakati mwingine, lakini japo muda hatuna, kwa dakika chache sana juu ya Jamvika na Salamba, ndio ukombozi wa sisi vijana.
Jamvika na Salamba ni kweli ni mkombozi, watu wanafurahia.
Yes.
Jana nilikuwa ninaangalia hapa, kijana wangu amenitumia mkeka wake, zilikuwa ni odds 4.13.
Yeah.
Basi akajizila tu, akatia kama 30,000 hivi. Leo anipigia kama bro, nimekula kama 127,000 hivi.
Du.
Kwa hiyo faida kama shilingi 90,000. Sasa nataka niende nikanywe supu, nikamwambia sasa taratibu basi weka mtaji. Yaani 90,000 ndio nataka kwenda ukapiga supu ya kuku.
Ukapiga yote supu.
Tulia. Jana ulikuwa umeweka 30,000, toa shilingi 30,000 yako ya jana kwanza, inabaki shilingi ngapi?
Yeah.
97,000.
97,000.
Katika hayo toa shilingi 70,000. Nikaanza sasa kukumpa pale formula za kiuchumi. Hii 70 iweke sehemu nyingine. Kwa hiyo 27,000 na hii 30 unakuwa na 50 na ngapi? Na 57.
57.
Leo tena unatafuta odds nyingine za VIP. Leo kwa kulikuwa kuna odds 4 tena.
Yeah.
Leo sasa unatia shilingi 40,000.
Okay.
Unaona eh? Kwenda ukipiga inakwenda kukupatia kama kwenye itakuja kama kwenye 170,000.
Ndio.
Tena pale unatoa 100,000 unaweka pembeni, unatoa 40, unaongeza 30. Kwa hiyo unaweza kushangaa ndani ya wiki moja au ndani ya siku 10 umeingiza zaidi ya shilingi 700,000 ambazo katika hali ya kawaida huwezi kuipata.
Yes. Unatengeneza zaidi ya shilingi 700,000 hivi 800,000.
Lakini sisi tunakufundisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sio tu kupatia odds, lakini pia tunakupatia namna ya kuweza kuenenda hata baada ya kula, kwa sababu kijana wangu Diego yeye anakuwa ni mzuri kupata ushauri nikiwa naanza kumpa odds, lakini akishakula urafiki hakuna, ushauri hakuna.
Yeah.
Matokeo baada ya siku mbili akifika hapa ana kitu.
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya tu, chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha weka namba ya kampuni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku ni shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000 na VIP 30,000 kwa siku 5. Na kwa mwingine pengine anataka alipie VIP kwa siku moja, hataki siku 5.
Ndio.
Kwa siku moja unalipia kwa shilingi 10,000 badala ya 6,000. Kwa hiyo faida ni kwamba ukilipia 30,000 unapata siku 5 ambazo ni wastani wa shilingi 6,000 kwa siku. Lakini ukitaka kwa siku moja unalipia shilingi 10,000.
Yeah.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya simu ya mtandao wote unaotumia, kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom Salamba TV umejiunga na majamvi yetu yanaanza kutoka saa 5:30 asubuhi mpaka 7:30 mchana. Ukiona umefika muda huo hujapata jamvi, namba za huduma kwa wateja zipo, piga, watakusaidia na kuweza kupata jamvi lako kwa uhakika, ili uendelee kufurahia maisha mazuri kupitia Jamvika na Salamba. Jamvika na Salamba 2025, usipojipanga utapangwa.
Bwana, usipojipanga basi subiri kupangwa, ndivyo hivyo tunakuambia. Lakini naendelea kukusii kila siku, kila leo ya kwamba kuna mgeni anakuja. Mgeni tunamsubiri kwa hamu, tunajua umuhimu wake, aliko huko tunajua ana shauku ya kutuona, na sisi tuko tayari kumpokea mgeni wetu. Mgeni karibu, ili mwenyeji pia afurahie ujio wako. Mgeni karibu, ili wenyeji tupone. Endelea kuwa nasi, endelea kufurahia. Nimeona comments nyingi kweli kweli pale kwenye post zetu mbili tatu, watu wanauliza mgeni ni nani? Msio na haraka. Nafikiri mgeni sasa anakaribia kutua airport. Kisha tua tutawaambia, na mgeni tukimpokea tutawaambia, kisha tutamleta kwenu. Nafikiri mtamfurahia kama sisi tulivyokuwa na bashasha. Mimi naitwa Cisco, nikiumbie tu ya kwamba endelea kuselelea matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Pongezi na kongole kwake Anko Vuma, mzee wa busara, kwa kusimamia picha nzuri pamoja na sauti mujarabu. Kwa heri.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.